Tuweze kuwa kiafya, kimwili, kiakili pamoja na kiroho. Ndio maana unaona katika waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana fungu lake la pili.
Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Maliza. Mpenzi, naomba ufanikiwe kwa mambo ngapi?
Yote, yote, na kuwa na afya yako
Kwa mambo ngapi? Ehe. Unaona, kwa mambo yote na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo,
kama vile roho yako ifanya namna gani?
ifanikiwavyo.
Kwa hivyo kadri unavyoendelea kunawili kwa mambo ya mbingu, mambo ya rohoni, pia na afya yako uzidi kufanikiwa. Lakini je, hayo ndio mambo tunaenda kuangalia. Je, kuna mahali tumezembea? Ndio wakati mwingi tunapatikana tukienda kwenye mazahanati ama kwenye mahospitali. Ni kwa nini tunagonjeka? Haya yote tunaenda kuiangalia, lakini tunaona Mungu anatutakia kuwa na afya yetu, tuweze kufanikiwa kwa afya yetu. Jinsi roho zetu zinapofanikiwa na afya yetu vivyo hivyo tuweze kunawiri. Unapoangalia katika kitabu cha Warumi 12, Warumi 12 fungu la kwanza na la pili, unaona tukiambiwa jambo pale ya kwamba tuweze kutoa miili yetu kuwa dhabihu. Msomaji,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
ehe, huyo ni Paulo anasihi ndugu zake kwa huruma zake Mwenyezi nani?
Mungu, utoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ehe, maliza. Unaona, kwa hivyo miili yetu hii inapasa kuitoa kuwa dhabihu, ndio ibada yetu yenye maana.
Maana
Kwa hivyo unaona, ukiwa mgonjwa hautaweza kufanya hata kazi yako. Ukiwa mgonjwa hata kanisani huwezi ukaenda, huwezi ukafanya chochote, maana utakuwa katika chumba cha uuguzi. Fungu lake la pili, maliza.
wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Kwa hivyo unaona, wala tusifuatise namna ya dunia hii.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Kwa hivyo unaona, tuweze kugeuzwa kwa kufanya upya nia zetu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Kwa hivyo tunaenda kuiangalia mapenzi hayo ya Mungu yaliyo namna gani? Yaliyo mema. Ehe. Wakorintho wa kwanza 6:19. Pia naye tunaambiwa ya kwamba miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ehe, inasemaje msomaji?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu
Hiyo ni swali
ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
ya kwamba hatujui miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ehe. Maliza.
Inasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe
Ehe. Ehe. Unaona? Kumbe miili yetu si mali yetu wenyewe.
wenyewe.
Ndio maana uliona tulianza na kitabu hicho hicho cha Wakorintho wa kwanza 10:31 ikisema mlapo au mnywapo tufanye kwa utukufu wa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vile unavyokula, vile unavyokunywa, fanya yote kwa ajili ya kumtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu ya afya zetu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu wetu juu ya afya zetu. Kwa hivyo unapoangalia katika kitabu cha hicho hicho Wakorintho wa kwanza hiyo 6:12, pia naye iko na jambo inasema pale, Wakorintho wa kwanza 12.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo.
Unaona ya kwamba vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifanyavyo namna gani?
Vifaavyo.
Kwa hivyo vyakula vyote ni halali, lakini si vyote vinavyofaa kwa mwili wako.
Sio vyote vitakavyo kuvaa katika mwili wako. Sasa tunakula vipi? Maisha yetu tunakaa namna gani juu ya afya zetu? Maana lazima tukule. Maana hata mhubiri naye anasema ya kwamba akaisifu furaha. Unapoangalia Mhubiri 8:15 unaona mhubiri naye akisema jambo pale kuhusu mwanadamu na lishe, akisema ya kwamba kisha nikaisifu furaha.
Kisha nikaisifu furaha, kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka.
Naam, maliza. Hebu rudia kuliko,
Kuliko kula na kunywa na kucheka. Na ya kuwa hilo likae naye katika amali yake siku zote za maisha yake alizompa Mungu chini ya jua.
hebu rudia andiko hilo.
Kisha nikaisifu furaha,
Kisha nikaisifu furaha.
kwa sababu mwanadamu hana neno lolote
Kwa hivyo unaona mwanadamu hana neno lolote, hana neno lolote.
lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka.
Maliza. Maana tunafanya kazi zetu. Tunafanya kazi zetu kwa sababu ya kujiendeleza, kula na kufurahi na kufanya namna gani? Na kucheka. Lakini je, nini kinatupelekea mpaka tunakuwa na afya mbaya? Na Mungu alikusudia nini tuweze kuwa na afya zetu? Alikuwa na kusudia namna gani juu ya mwanadamu anaposema ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kwa mambo yote, jinsi ufanikiwe kwa mambo yote vile unavyofanikiwa katika mambo yako ya roho. Kwa hivyo Mungu alikuwa na makusudi juu ya afya zetu kutoka Edeni kabla dhambi ijaingia. Tunaona unapoanza kitabu hicho cha Mwanzo 1 ukiteremka, Mungu akiumba akiumba akiumba, baada ya kumaliza mwanadamu pamoja na wanyama na ndege wa hayawani, unaona mstari wa 29 akiwapa sasa lishe ya kwanza ambaye wazazi wetu waliweza kupewa pale Edeni. Lishe hii ilikuwa ni lishe gani?
Mungu akasema, tazama,
Tazama vile Mungu anavyosema.
nimewapa kila mche utoao mbegu
Hebu sikiliza.
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
Ametupa kila mche ulio juu ya nini?
ya nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
No? Umeona diet ya kwanza ambaye Mungu aliashiria sisi kama wanadamu tuweze kuipata kwa ajili ya kuwa na afya nzuri, vile roho zetu zinavyofanikiwa na afya ya kimwili iweze kufanikiwa. Lakini je, waliendelea? Waliendelea na lishe hiyo? Hiyo lishe ilikuishia wapi? Hiyo ni lishe ya kwanza Mungu akitoa pale Edeni. Lishe ya pili unaipata katika kitabu hicho cha Mwanzo 3:18, akitupa lishe ya pili juu ya afya zetu, na hiyo ni baada ya dhambi kuingia. Hiyo ni baada ya dhambi kufanya namna gani? Kuingia. Inasema namna gani?
Michongoma na miiba
Michongoma na miiba itakuzalia.
itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni
Umeona? Michongoma
na miiba
na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za nini?
za kondeni.
Hiyo ni baada ya dhambi kuingia. Lishe ya kwanza tumekwisha kuiona, miche yote itoayo mbegu na miti yake itoayo matunda yenye mbegu. Lishe ya kwanza. Ya pili ni miche na michongoma na kula mboga za kondeni. Huo ndio uliokuwa mpango wa Mungu juu ya afya zetu. Hiyo ni lishe ya pili. Lakini je, baada ya gharika kuingia, lishe hiyo iliendelea? Maana lishe hiyo ya pili iliendelea mpaka wakati wa gharika. Unapoangalia kitabu cha Mwanzo 6 Fungu lake la kwanza mpaka la tatu, baada ya wana wa Mungu kuzaliwa kwao wakawaona mabinti, Mungu akisema ya kwamba roho yake haitaweza kushindana na mwanadamu. Unaona pale akimwakisha mtumishi wake Nuhu kujenga safina. Na safina hii baada ya kujenga kwa muda wa miaka kadhaa akihubiri, akiambia watu waingie safina, lakini baadaye tunaona hata mke wake hakuingia, hata yule alikuwa anasaidiana naye hakuingia, akiambiwa ya kwamba aweze kuingisha wanyama wawili wawili wale najisi na watano wale safi kwenye safina. Kama ni kobe waliingia wawili wawili, kama ni nyoka waliingia wawili wawili. Kwa hivyo unaona baada ya mvua kunyesha hakukuwa na chakula kingine. Wale safi walioingia katika safina hiyo ndio walikuwa wanafanyika chakula chao. Unapoangalia Mwanzo 9 fungu lake ni la 3, unaona Mungu akiagiza baada ya gharika kutoweka, majani hayajamea, mboga za kondeni hazijamea, Mungu anatoa lishe ya tatu pale. Nasema namna gani?
Kila kiendacho kilicho hai
Kila kiendacho kilicho cha hai
kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote.
Kwa hivyo unaona mstari wake wa 4, kila
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Kwa hivyo unaona kwa mara ya kwanza kwa sababu ya dhambi Mungu akaruhusu kila kiendacho kilio hai. Lakini unaona mstari wa 4 akisema bali damu, kwa sababu ni uhai wa nini? Wa mnyama huyo, usiweze kula. Lakini leo hii utakuta mnyama anachinjwa, sisi tunaita okoa. Anachinjwa, yani amekufa, mtu hatazika sababu anaona ni hasara, lakini anakosa kujali afya yake. Anakula nyama hiyo pamoja na uhai ambaye ni damu ya huyo mnyama. Unaashiria mtu huyo afya yake itakuwa namna gani? Ndio maana unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15:20, Paulo naye akisema ya kwamba tuandikie mambo fulani fulani ya kwamba nyama zilizosongolewa. Nasema namna gani msomaji?
Bali tuandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu.
Yaani nyama zilizosongolewa na damu ni vile unaweza shika tu kuku, badala ya kuchinja unanyonga. Unashika tu shingo namna hii unapindua na unatoa manyoya, inakuwa namna gani? Inakuwa mboga. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameamrisha wakati huo kwa lishe ya tatu, kama watatumia nyama wasitumie pamoja na uhai wake, wasitumie pamoja na uhai wa mnyama huyu ambaye ni damu. Alikuwa na makusudi ambayo tutaenda kuyaona hapo mbele. Kwa hivyo alipokuwa ametoa wanyama hawa kwa sababu ya kuliwa, si wote, lakini leo hii utakuta tunakula hata wale najisi, maana mapenzi ya Mungu haikuwa ulaji wa nyama, haikuwa ulaji wa nyama. Na tutaangalia mpango wa Mungu ni upi. Unapoangalia kitabu cha Mambo ya Walawi 11 fungu lake la 3, unaona pale akitenga baadhi ya wanyama, yule anayecheua ambaye yuko na kwato kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini pia hata ngamia yuko na kwato na anacheua. Je, naye analiwa? Inasema namna gani msomaji?
Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu.
Maona Mungu anaanza kutoa vyote vitambaavyo vyenye miguu minne, vyote ni machukizo kwetu. Ehe.
Nanyi mtakuwa najisi kwa wanyama, nanyi mtakuwa najisi kwa wanyama hao. Kila atakayeguza mzoga wao atakuwa ni najisi hata jioni.
Yaani yule mnyama ambaye hastahili kuliwa, kama atakuwa na mzoga wake amekufa, ukimguza unakuwa namna gani? Unakuwa najisi. Fungu lake la 4.
Kila mnyama aliyepasuliwa ukwato, naye hana kwato mbili, wala hacheui, huyo ni najisi kwenu.
Ehe. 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 Ehe, anaweza kuwa na kwato na acheui, huyo naye namna gani? Ni najisi kwetu. Utakapokuwa unateremka hapo chini, utaona hata punda ako pale ana kwato, lakini anacheua. Lakini si kuna baadhi ya watu wanafanya namna gani? Wanatumia punda. Napoingia mstari wake wa 7, hapo ndio pointi yangu iko, sababu hapo watu wengi tumenawiri hapo, maana hapo ndio kuna ile ambaye iko na mafuta, na watu wanakosa kuelewa kwamba huyo ni kifagio. Nasema namna gani? Fungu lake la 7, 11:7. Na nguruwe.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato,
Kwa hivyo unaona nguruwe naye kwa sababu ako na kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati
kwa hivyo unaona nguruwe naye ni mwenye miguu imepasuka wapi?
kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Kati. Ehe. Ehe. Nasikia hayo maneno. Lakini wengi tunapoangalia nguruwe anapotembea, unaona ni mafuta peke yake, kwa sababu ni kifagio. Yeye hachagui kile ambacho anakula. Akiingia kwa matope ni hivyo. Lakini sasa unashangaa na wanadamu mpaka kifagio wanafanya namna gani? Akiona kinyesi ni namna hivyo tu. Kwa hivyo unaona unapoteremka hapo naye ni najisi, tusifanye namna gani? Tusiguze hata mizoga yake. Kwa hivyo unaona Mungu alikuwa na makusudi. Kwa hivyo unaona safari hiyo yote Mungu akizungumza katika Biblia kuhusu afya. Lishe ya kwanza tumeiona, lishe ya pili baada ya dhambi tumeiona, lishe ya tatu baada ya gharika tunaiona, na dhambi ndio iliyoleta haya yote yatupate mpaka kizazi hiki ambacho tuko nacho leo. Lakini niwakumbushe, tulianza na kitabu ambacho kinasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kwa mambo ngapi? Yote. Vile afya unapofanikiwa katika afya yako, vivyo hivyo na roho yako ifate kufanya namna gani? Kufanikiwa. Kwa hivyo unaona Mungu anatutakia na hako na mpango tuwe na afya nzuri. Na kuwa na afya hiyo nzuri tutaipata wapi? Kwa hivyo tutaenda kuangalia kulinganisha lishe ya kwanza, lishe ya pili, ya tatu. Maana lishe ya nne tunaenda kuipata katika mbingu mpya na nchi mpya. Tutafika pale. Tutafika pale. Kwa hivyo unaona wana wa Israeli baada ya kutekwa kuingia katika nchi ya utumwa kwa muda wa miaka 400, Mungu baada ya kuona mateso yao na vile walivyokuwa wanakula pale, akaona ni watu ambao wanafaa kujitenga. Kwa hivyo akawatoa kwa mkono wake mwenyewe kupitia kwa mtumishi wake Musa. Wakiwa kwenye jangwani, unapoangalia kitabu hicho cha Kutoka 16 fungu lake ni la pili, uteremke polepole. Unaona baada ya wana wa Israeli kunung'unika, unaona Mungu akileta jaribu pale na akileta chakula, na akasema aweze kuwajaribu, aweze kuona kama wao ni waaminifu katika lishe hiyo angeweza kutoa. Nasema namna gani?
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wana wa Israeli wakawaambia, Laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri,
Umeona? Wako jangwani, Mungu amewapitisha kwenye bahari, wameona miujiza ya Mungu, lakini baadaye wanarudi kusema laiti kama tungelifia pale Misri kwa mkono wa Bwana. Teremka.
hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama,
Ehe, umepata point hapo tulipoketi wapi?
karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba,
Ehe. Yaani waliketi karibu na sufuria zenye nini?
za nyama
Nyama. Wakakula na kufanya namna gani?
hata kushiba.
Ehe.
Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Ehe. Ehe. Maliza.
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
Sikia kile Bwana alimwambia Musa.
tazama, mimi nitaonyesheni ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Ehe. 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 Unaona? Mungu aliwaonyeshia mkate. Na mkate huu unaposoma kitabu hicho chochote cha Walawi hicho 16, unaona wanasema ulikuwa ni mkate ambao ulikuwa umetengenezwa kwa ngano. Chembe chembe yake ni kama ya ngano. Yaani ni tamu yake ni kama ya maandazi. Na Bwana akasema alikuwa anataka kuwajaribu. Hapo ushike vizuri. Wao wamesema walikaa karibu na sufuria za nini? Za nyama. Wakala na kushiba. Mungu akasikia mateto yao na akazungumza na Musa. Napoangalia kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu 11, naye iko na jambo pale ambalo inalizungumzia. Hesabu 11 fungu lake la 10 na 31. 31 inasema namna gani?
Kisha upepo ukavuma kutoka kwa pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi.
Anza 16, anza 16.
16 inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli,
Ehe. Nataka ushike jambo hili ya kwamba wao wakasema ya kwamba walikumbuka walikuwa na keti karibu na sufuria za nyama wakila na kushiba. Bwana akasema atawanyeshea mkate kutoka mbinguni ili kuwajaribu. Shika mambo hayo mawili, nyama na ukamate. Mungu anasema amenyesha mvua ya mkate kuwajaribu. Kamata hapo vizuri, ili kwamba tuweze kuandamana zako kwa bako. Fungu la 18.
kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho,
Ehe. Yaani baada ya kuambia haite wazee, akawaambia wajitakase kabla ya nini? Mstari wa 24, 20.
nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana,
Hao anaambia baadhi ya wazee ya kwamba wajitakaze kabla ya kesho, watakula nyama kama
kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
ehe. Ehe.
Maana huko Misri tulikuwa na uheri.
Ehe.
Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku 5 wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima.
Ehe. Maliza. Maliza. Unaonaje ukila nyama kwa mwezi mzima? Ehe, mpaka
Lakini mtakula muda wa mwezi mzima hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu.
maliza. Maona point? Yaani akaambia wazee, mtakula nyama si kwa siku moja, mbili, tano, bali kwa mwezi mzima mpaka itakapotoka katika pua zenu. Lakini wazee ninajua walitoka hapo wakaenda wakazungumza na wana wa Israeli. Ingekuwa ni wazee wenye busara, tutajua. Wangeenda waseme Bwana amesema atatupa sio siku moja tu, sio mbili, sio tano, lakini kwa mwezi mzima ati tutakula mpaka itoke kwenye pua zetu. Unaona hiyo ni tahadhari.
Kula nyama mpaka itoke kwa pua, itokee kwa pua. Hiyo ni ulaji kiwango gani? Fungu la 31 hapo hapo.
Kisha upepo ukavuma kutoka kwa pande za baharini.
Sikiza vile Mungu anavyofanya muujiza.
Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu.
Ehe. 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 Yaani kama hapa Mwaita sasa tumekusanyika ndiyo kambi, alafu kware wameanguka nje ya kambi. Ukienda kaskazini utaenda mwendo wa siku nzima. Ukienda.